Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV. Rais wa mawakili nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi ndiyo rais wa mawakili nchini Tanzania bara, ambapo ameweza kuchapisha katika akaunti ya mtandao wake wa Instagram pamoja na Twitter, jambo ambalo limeweza kuzua sintofahamu sana kwa wapenzi wafuatiliaji wa siasa hasa za chama pinzani, namaanisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Boniface Mwabukusi alianza kuandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya mtandao wa X, zamani kunafahamika kama Twitter. Huyu anaweza, huyu anaweza, hahitaji kuwezeshwa ili aweze. Rose Mayemba katika muda wote amethibitisha kuwa ni kiongozi mwenye maono na aliyebobea, akiwa na ujuzi, uadilifu na kujitolea kwa dhati, anayehitajika kuleta maendeleo ya kitaifa na kuhudumia wanachama wenzake na wananchi. Anajiamini na kusimamia anachokiamini, ni jasiri na siyo legelege. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo Boniface Mwabukusi, wakili msomi ambaye ana elimu ya juu kweli kweli katika masuala ya sheria nchini Tanzania, lakini pia ameweza kutoa ushauri kwamba Rose Mayemba ni kiongozi ambaye ni hodari sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa wale ambao hawamfahamu Rose Mayemba ni nani, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, katika mkoa wa Njombe. Yeye ndiyo mwenyekiti wa Chadema. Nataka nipitie maoni mawili matatu katika sehemu ya maoni kama ilivyokuwa kawaida yetu wana KOA TV kuweza kusikiliza maoni ya watu wengine. Namuona wa kwanza hapa anasema, anaitwa Mwalimu Mwaipopo, anasema NCCR mnafanya lini uchaguzi wa urais? Mwingine akasema Tesla Bud anasema bila shaka. Matojo anasema Rose Mayemba ni Iron Lady, anafaa kuwa naibu katibu mkuu bara. Mwingine anasema she is a strong woman we never had in our part. Mwingine akasema yani wewe Mwabukusi ambaye sio mwanachadema ndio uambie wanachadema juu ya wanachadema wenzao. Mwingine akasema timu Lissu wote wanajielewa, sio akina Ntobi na Yeriko machawa wa bwana yule. Mwingine akasema kwa nini wanasheria wengi mnapendelea waliosoma sheria wawe viongozi Chadema? Mwingine akasema Rajab anasema ni kweli kabisa mheshimiwa, ili kulingana na misimamo yake huenda akafanyia figisu na kukosa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Mwingine akasema wakati ni sasa, wajumbe tuwalete watu wanaohitajika. Mwingine akasema na Lissu anayehitaji kuwezeshwa tumfanyeje? Hizo pesa za nini wakati kura zinataka sera na sio pesa? Tusaidie kujua mkuu. Mwingine akasema binafsi nipo tayari kuwawezesha hata kidogo, tupewe utaratibu au Rose aje DM. Ni mwanamke mwenye msimamo, hana tamaa. Namfananisha Rose Mayemba na shangazi wa taifa, yani Maria Sarungi. Mwingine akasema timu Msigwa. Mwingine akasema Mungu mwema, dada mzuri atashinda. Mwingine akasema fikra za kuwawezesha ili waweze ni fikra mbovu msomi, kila mtu akiwezeshwa anaweza. Mwingine akasema sasa hizo sifa ulizozitaja ndiyo tatizo lililomfikisha hapo alipo. Mwingine akasema Rose ni chuma cha reli, huyo ni balaa, haongeleki, halogeki, ana msimamo hatari. Mwingine akasema huyu wakili naye anaiomba Anaiomba kizamani sana. Mwingine akasema huyu katiba ya chama chake haijui. Mwingine akasema yani leo NCCR yupo bize kupanga nani awe kiongozi Chadema, kwa nini mnaona tushakuwa wajinga? Mwingine akasema kaka kwa nini tu usiwe mwanachama wa Chadema? Mwingine akasema anagombea nafasi gani? Mwingine akasema sina shaka na yeye hata kidogo. Mwingine akasema andika hapo, hakuna lolote, wewe ni Chadema, unashindwa kuhimili hisia zako, maliza few. Mwingine akasema kashabikie sana mambo ya chama chako cha NCCR Mageuzi mzee, mambo ya Chadema waachie Chadema, but umebakiza miezi 6 umalize urais wa Tanganyika law. Hatuambii kuruhusu foara zako, unashinda mtandaoni kwenye kampeni za Chadema. Hakuna hata tukio moja muhimu umefanya zaidi ya kupewa Prado na serikali. Lakini mwingine akasema msio wana Chadema mnapata wapi haki ya kuwadai wagombea wa Chadema? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutolewa katika ukurasa au katika akaunti rasmi ya wakili msomi au rais wa mawakili Tanzania Bara ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi. Moja kwa moja pia nataka niende katika peji ya Rose Mayemba, naona hajaposti kitu kipya zaidi ya kuweza kushare vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mkutano wa Bavicha ambao umefanyika leo, ambapo uongozi wa ndani ya baraza la vijana Chadema ulikuwa unafanyika leo na viongozi wameweza kuchaguliwa ukisimamiwa na chama tume au baraza la uchaguzi Chadema ambayo inafahamika kama Bavicha. Wameweza kupatikana viongozi mbalimbali katika chama cha baraza la vijana Chadema Taifa. Nimeona hapa Rose Mayemba hajaweza kuposti kitu chochote zaidi ya kuweza kushare taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea katika siku ya leo. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu ya KOA TV, subscribe. Pia unaweza ukashusha ujumbe katika sehemu ya kuandika ujumbe, nitakuja nitaupitia hapo. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Karibu tena katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao, kwa heri.